Tumekutana hapa katika ofisi hii ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa nia ya kubadilishana mawazo, pia katika kumpongeza kwa juhudi zake ambazo anazifanya yeye na timu yake.
Tumefarijika kupata ujio huu wako Mheshimiwa Waziri pamoja na ujumbe wako mzito. Lakini sambamba na faraja hiyo, tumefarijika zaidi juu ya mazungumzo tuliyofanya ambayo yanatupa dira mpya kabisa ya kubadilisha taswira na utoaji wa haki katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Utoaji na upatikanaji wa haki kwa wakati, kwamba iko changamoto kwa idadi kubwa ya wananchi tunaokaa nao katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na sehemu zingine ya kwamba watu wengi wanachelewa kupata haki zao. Sisi kwa mkoa wetu ahadi tuliyoitoa ni kujenga mahakama 20 na majenzi hayo ya mahakama 20 tutaanza mwakani. Na mimi nafahamu Mheshimiwa Waziri, tunao raia wema kabisa katika nchi yetu, na atakayejenga mahakama au kituo cha polisi hatakuwa na msamaha atakapofanya kosa. Hii naomba nirudie kabisa kwamba kujenga mahakama nitakayokuomba au kujenga kituo cha polisi sio excuse ya wewe kufanya kosa. Ukifanya kosa tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria, na wewe ambaye uliyejenga ukifanya kosa tutafanya kwa haraka zaidi, kwa sababu kupitia mahakama uliyojenga itakuhukumu mapema ili tuweze kutoa haki.
Tumeweza ndani ya mwaka huu kupitisha sheria ya kulinda watoa taarifa na mashahidi ili kuiwezesha hii mahakama, hii division ya mahakama kuu iweze kufanya kazi yake vizuri, na vile vile wapelelezi kupata ushahidi wa kutosha. Sheria imeshapita na sasa hivi tunamalizia kutengeneza kanuni zake. Lakini kubwa ambalo vile vile tumefurahia na tumeona tuongee na mkuu wa mkoa ni uamuzi wenu, uamuzi wa mkoa hivi karibuni kuwatafuta vijana wanaojua sheria nafikiri ni 35 ambao wamegawanywa katika wilaya mbalimbali kuwasaidia wananchi mambo ya ABC ya sheria. Baada kuna kesi wanazo wananchi ambazo unajua kabisa hii haiwezi hata kufika mbali. Kwa hao vijana wako pale kutoa msaada. Na mimi naelewa likifanyika vizuri Dar es Salaam, basi kumbe Tanzania nzima itakwenda vizuri vile vile. Nimalizie tu kwa kupongeza tena mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, na mimi nina uhakika katika ushirikiano ambao tumeanzisha hasa katika kujenga mahakama za kutosha Dar es Salaam, tutakuwa tumetatua sehemu kubwa sana ya matatizo ya wananchi katika mkoa.